겁니까?
잘 모르겠어요.
Hakukuwa na mtu kwenye show, anasema hakukuwa na mtu wote. Kulikuwa kuna ukimya usio wa kawaida.
생각에
Kwa kuwa nilikuwa nahitaji kuishi, nilimuomba sana.
라고
Nikamwambia usiniue tafadhali, kwa sababu na mtoto mdogo. Nilimlilia kweli miguuni.
지금 생각해보면 그 사람이 그냥 놔준 것 같기도 하고.
Anasema kile anapofikiria siku siamini kama aliniacha hai kweli yule mtu. Alikuwa ni uwe. Kama sasa ilikuwaje ukatoka mikononi mwake?
하지만
Anasema sina hakika, lakini
그냥 제 생각인데
nadhani labda pengine ni kwa sababu nilimweleza habari ya mwanangu.
아이요.
Mwanao? Anasema ndio. Nilimwomba kama tafadhali usiniue. Nina mtoto mdogo, hana baba, ukiniua mtoto wangu atateseka kwenye dunia, tafadhali usiniue. Tafadhali usiniue. Anataka kunipiga. Simu yangu ikawa imeita. Sasa wakati napokea simu ndo nikapata upenyo na mimi nikachomoka. Ya kujua kama ninakimbia. Mama anasema nikachomoka, mama alichomoka na ukunga wa kutosha. Unacheza. Ha! Alipiga ukunga balaa. Basi anasema hapo ndipo alipoweza kusalimika. Na yule bwana alikimbia. Basi akamuuliza hakuna chochote ambacho nakikumbuka kwa huyu mhalifu?
상황.
Anasema hakuna cha zaidi. Na nafikiri habari zote nilishakwisha kueleza polisi. Anasema ni sawa, kama kuna kingine unachokikumbuka hebu tuambie.
차림이 그렇게
Anasema jinsi ambavyo yule mtu alikuwa amevaa alikuwa kama vile mchafu mchafu, kavaa jaketi la zamani zamani, na hata viatu alivyovaa kama vile vina simenti simenti hivi. Anazidi kukumbuka, anasema pia nahisi kama vile alikuwa mlevi, maana alikuwa ananuka pombe,
좋았던 것 같아요. 손에 뭔가를 가지고
na pia kwenye mkono wake alikuwa na kitu, sielewi ni kitu gani kile, lakini ni mfano wa risasi, lakini risasi nene, yaani kitu likubwa tu, imechongoka mbele kama risasi hivi, lakini sio risasi.
만지작 전 뾰족하고 총알까진
Yaani sijui nieleze vipi hiyo.
않지만
Alikuwa ameshika mkononi na anaizungusha zungusha tu, anairusha rusha.
있었던 것 같아요.
추 모양의 고리.
Ni nzito nzito, anasema ni nzito, ni nzito kabisa. Kama robo kilo hivi. Sasa bwana akamchorea kitu fulani, alisi labda hicho ndicho mama anachokizungumzia. Akakichora papo hapo, akamwambia iko hivi.
거요?
맞는 거.
Anasema he, hivyo hivyo.
다림
Basi anasema hii ni kobiro, sisi tunaitaga kobiro. Kama unajua ile mafundi wanatumia kupima nyumba. Inaitwa kobiro mzee, kunyosha. Sasa basi walipata picha, huyu mtu atakuwa ni mfundi, ni mtu anahusika na masuala ya ujenzi sana.
국과수 분석 결과가 나왔는데요.
Taarifa zinakuja kwenye kitengo cha ukaguzi, wanasema baada ya vipimo vinaonyesha kwamba chakula kilicholiwa usiku wa siku ile kilikuwa kina madawa ya kulevya.
그래서 암페
요즘 유행하는 최신 마약 플레카네요.
Kwa hiyo kulikuwa kuna madawa ya kulevya. Kwa hiyo mwanamke kabla kuuawa alitumia madawa ya kulevya, hata inawezekana hata huyo muuaji naye vile vile ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Maana kile chakula tu na vile vinywaji alikuwa anatumia vyote vilikuwa vina madawa ya kulevya, aina fulani ya madawa ya kulevya.
유아영과 이진희에 대해서 좀 파봤는데 범인이랑 어떻게 연결돼 있는지 알 것 같아.
Basi wanarudi sasa kwenye huyu binti ambaye ameuawa.
돈
Wanafuatilia sasa kwa kina.
아르바이트를 하고 있어.
Binti huyu aliyeuawa anaonekana ni binti ambaye anafanya biashara, kazi yake ni mwanamitindo, lakini pia ana part job ambaye hii sasa wanasema ni biashara ya kujiuza, kujiuza kwa njia ya mtandao.
안 그래? 하나
Ukimtaka tu na booking tu kule, basi wanakuwa na bei zao wale makahaba wanaojiuza kwenye mtandao. Kwa hiyo binti aliitwa pale akauawa kwa namna ile, na kwa hiyo ilikuwa rahisi kuitwa pale kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara wa madude hayo, ngono.
사이트에 여성 프로필.
Haya, tuache hiyo. Wanachunguza mambo, wako fresh sana wa jamaa, mimi nawakubalia.
범인에게 있어서 모델하우스는 자신의 환상을 채워줄 공간이었을 겁니다. 자신이 생각하는 완벽한 공간에서
Anachagua ile eneo la show house mara nyingi, maana ni perfect, anafanya mauaji kirahisi zaidi.
환상을 한 거죠.
범인이 선택한 피해자 유형은 범인이 이상 심리를 가지게 된 트라우마와 관련
Lakini pia huwa anachagua aina ya wanawake, sio kila mwanamke. Anaangalia wanawake wenye viwewe, wenye mawenge, ambaye anajua akifanya hivi na hivi anaweza kumshtua mwanamke ambaye ni muoga muoga, ambaye anajua ana uwezo wa kumudu.
그곳에서 그 모델하우스를
Aha. Basi wakajadili mambo mengi zaidi, lakini inaonekana kuna kumbukumbu fulani ilikuwa inakuja hapa kwamba kuna mwanamke anaonekana, kuna mtoto anachorachora pale, alafu kuna mtu asiyeonekana sura amekaa mahali. Hii ni kumbukumbu ya mtu fulani alikuwa na ashumu jambo hili lingeliendelea, lakini ghafla inaonekana nyumba haina mtu. Unajua kuna mambo yanaweza kumfanya mwanadamu kuchanganyikiwa kabisa hapa duniani, hata kama ni mzima wa akili akajikuta amegeuka wehu au mento.
거예요.
Sasa polisi wanajaribu kufikiri kwa kina. Mtu hawezi kufanya mauaji ya kutisha namna hii akiwa katika hali ya kawaida, lazima kuna sababu. Okay, sasa ni nani huyu mtu sasa? Paka sasa sura yake waifahamu, wako katika hali ya kuhisi tu.
계획적인 면도 함께 공존하는 형태를 띠고 있습니다.
Wanasema sasa kama mtu amefanya hivi, huenda akawa ni muuaji na akaendelea kufanya mauaji zaidi.
각 상태에서 살인을 저질렀어요. 하지만 1차 사건에서는
Na inaonekana ni mtu tofauti. Awali alimuua mtu wa kwanza, alitumia madawa kulevya.
증언
Lakini kumuua mtu, alipotaka kumuua dada wa pili yule dada anasema alikuwa ananukia pombe. Kwa hiyo inaonekana ni mtu ambaye anachanganya vilevi. Pombe anatumia, drugs pia anatumia.
잡을 수 없이 커질 겁니다. 곧 또다시 살인이
Sasa inaonyesha kama ni mtu mwenye kutumia madawa na pombe, ni mtu ambaye anaweza kufanya mauaji endelevu.
자신
Anaweza kuwa tena zaidi na zaidi.
그 환상
Hili swala lazima lifanyike kwa haraka zaidi na kufuatilia namna ambavyo wanaweza kumdhibiti mapema.
유사한 공간에서 살인을 벌이게.
Anatumia zaidi show house kwa sababu ni nyumba rahisi.
있어도 자신의 환상을 포기하진 않을 거야.
Ila mkuu wa kitengo akasema hata kama huyu mtu atabadilisha pattern ya kazi kipindi hichi, tutafocus na pattern ya awali kwa sababu ndio anaipenda kuitumia. Sasa the killer, ili tukio lake lingine sasa nataka kulifanya. Ni mtu ambaye anatembeaga na begi lake tu, leo akavuka fence akaingia kwenye nyumba moja. Sasa kama nilivyokuambia, issue zake huwa anazifanya kwenye show house, nyumba zile za maonyesho ambazo zinajengwa ni mali nakuta ni mali ya shirika fulani au serikali. Hapa wanasema ni kituo cha kukodi na kuuza. Sasa ameingia, anajua kodi tu, anagusa tete tete zile namba anakuwa nazo siku zote, akazama ndani. Huyu hapo ndo muuaji, sura yake ndo hii, ndo yule alimpiga yule dada, ndo huyu huyu. Sasa leo tena anaangalia ni dada gani anayemfaa